Pale wanatamba nayo imetoka Tanzania. Mayele anatamba ametoka Tanzania.
Kwa hiyo Mchome, kilichokuuma ni kufungwa na Mayele au Taifa Stars kufungwa
Yaani Taifa Stars kufungwa imeniumiza. Sasa unafungwa na nani?
na Mayele?
Kongo. Kongo Meshakili apitia chuma mbili.
Elia chuma mbili.
Kongo na sisi hatuna uadui, ni familia. Unanielewa? Walikuwa wanahitaji alama moja tu wafuzu. Sare ilikuwa ina hasara gani kwao? Sio kwa watusaidia kabisa na sisi Gina akija hapo tunapapatuana naye au AFCON. Watufanyia nini Kongo? Hilo mbaya sijapenda kwa kweli. Yaani wameniumiza pakubwa na ninawaambia wenyewe ni majirani, hicho walichokifanya sio kitu kizuri. Even though ni mpira kwamba wanatimiza majukumu yao, lakini wangekuwa na fair kidogo, goli mbili.
Mbili.
Pengine labda inaleta labda ukakasi kiasi gani? Elia, tunaona timu anayocheza ni ndogo sana.
Unajua Kongo wana quality player wengi, wana wachezaji wakubwa ni wengi. Huwezi kukompea na wachezaji wetu, umeelewa? Wana wachezaji wengi wanacheza nje, yaani ukihesabu wachezaji wanaocheza ligi ya ndani hata watatu au wanne wafiki. Totana kuna Ufaransa, si kuna Uturuki, si kuna wapi. Kwa hiyo ni timu kubwa, walipaswa wafanye fair kidogo. Hii mechi za Afrika zingekuwa zinaenda hivi kiroho mbaya, mimi nadhani timu hizi zingine zisingekuwa zina uwezo wa kufuzu. Wametukazia, wametuumiza pakubwa kwa kweli.
Sawa sawa, hii ilikuwa ni mechi ya matumaini Mchome, lakini tayari tumeshapoteza. Tuna Ethiopia, tuna Guinea. Kuna matumaini yote tunaona yanaenda kurejea.
Makubwa sana. Yaani unapokuja swala hili la kufuzu AFCON msimu huu, hii ndio nafasi yetu. Tuna quality player, tuna wachezaji wazuri wanaojituma, wanapambana. Ushanisoma. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi leo tumeipoteza, tuna nafasi nyingine Ethiopia kibonde, Guinea kwetu kibonde. Tuna wababu Guinea tumemuua kwacha, tuweze kushindwa kumuua kwa Mkapa. Kwa alama tatu za Guinea tunazo, tunatafuta alama zingine Ethiopia tatu au AFCON inawezekana, why not? Kama Ethiopia akafungwa goli 4 na Guinea, sisi wakina nani tusipate alama kwake? Kwa hiyo Taifa Stars tuna quality ukilinganisha na Ethiopia, muda wote vurugu, vita. Sisi nchi yetu ina amani, unaona Wakongomani wanatupiga na wanatuchezea, yaani wamekupiga alafu watuonesha na show. Imeniuma sana.
Umeona ubora wa Samatta lakini na Kibu Dennis.
Samatta mchezaji mkubwa, naweza kusema Tanzania ndo Tanzania favorite, huwezi kumlinganisha na wachezaji wengine kirahisi. Mchezaji mkubwa ameonyesha ukubwa wake, sema mkubwa mmoja, bado tunahitaji tuibue vipaji vingine vingi.
Si Kibu Dennis anakuja vizuri tunamuona, lakini haujamuona Mchome.
Kibu yuko vizuri, yani Kibu nimemuona vizuri sana jamani. Wachezaji timu ya taifa wamejituma.
Wamejituma sana.
Ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala na yule nani yule wa Azam yule namba 2 Lusajo Mwaikenda, wamewekewa watu.
Lusajo Mwaikenda yule.
Teo yule Bungonda, si Bungonda yule sio mchezaji wa kawaida, Mohamed Hussein ameenda naye. Kwa hiyo tunajivunia Taifa Stars this time tuna kikosi na huu ndio wakati wetu. Tukipoteza hii nafasi msimu ujao tutaona nafasi ngumu zaidi.
Unatamani nani aongezeke kwenye kikosi katika michezo hiyo inayokuja? Pengine kwenye kikosi hiki amekosekana. Unatamani angekuwepo.
Kwanza Msuva mimi naona pengo lake bado lipo. Msuva hajafikia kiwango hicho, tusimdharau kiasi kikubwa hicho. Kuna wale watoto wa Ulaya inabidi wenyewe waitwe Kelvin John na wengineo waje. Hizi mechi mbili zilizobaki ni mechi muhimu, tusiangaliane usoni, yani hizi ni mechi za maamuzi.
Kuna Kelvin John
Kelvin John aitwe, aitwe.
yuko Denmark sasa hivi, anacheza ligi ya Denmark.
Denmark ni mbali na ana quality nzuri, aitwe. Aitwe Msuva waje watusaidie jamani. Stars na kuelekea sio sehemu nzuri, mechi ni ngumu, nimeumizwa sana leo yani
Basi usio katoka machozi hapa Mchome. Pole, naona moyo unadunda Mchome.
Chome, tufanye nini sasa tunakwenda kukutana na Guinea na Ethiopia?
vibaya mno. Kila mechi iwe ni mechi ya vita, kila mechi fainali. Hizi mechi mbili wafie uwanjani, yaani tusianze kuangalia sisi tuna mechi ya vilabu inayofuata ni kubwa au ndogo, yaani mechi inayokuja iwe kufa kupona ndio utafuzu, kwa sababu katika wale wawili waliobaki na wenyewe wana nafasi za kufuzu pia. Kwa mechi ya leo itaamua watakaocheza Guinea na Ethiopia. Ole ni ole na wenyewe bado wanajisi wana nafasi za kufuzu. Kwa mechi zijazo zitakuwa ngumu. Tupambane jamani, wachezaji wetu tunawaamini mna quality nzuri. Kama mnavyopambana kwenye vilabu, mpambane na timu ya taifa. Nimeona leo Mzize amemwagika jasho, Kibu kija pale kati muda na wengineo wengi, Mtasigwa, unaona Feitoto wamekamata dimba hadi Wakongomano wanabadilishia watu, unaona kabisa, unasema salute Stars, tuna watu this time. Alhamdulillah.
Umetaja jina la Feitoto kutoka moyoni.
Feitoto anaonyesha quality kubwa Tanzania, ile ndio namba 6 bora. Hatuna mchezaji mzao mwenye quality yake. Tunajivunia sana. Mimi kama mimi Mtanzania najivunia Feitoto kuwepo nchini kwangu.
Na umependeza na jezi yako Mchome.
Mchezaji mzuri. Kawaida mimi kushai ni kawaida, hujanizoea.
Nafasi ya mwalimu leo umeiona?
Mwalimu alikuwa na nafasi. Sema vitu vingine tuamini tu maamuzi ya makocha. Makocha wanafanya kazi nzuri. Kilichosababisha tufungwe leo ni quality. Kongo wametuacha.
Tukubaliane na ukweli. Hawa ambao tunaendana nao tupambane nao tuchukue alama tatu. Yeah.
MCHOME leta.